Ya Mheshimiwa Mufti, sisi BAKWATA mkoa wa Mwanza tumeyapokea, na leo natangaza rasmi ibada ya saumu. Natangaza ibada ya saumu nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza. Kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA, mimi ndiyo msemaji wa Waislamu katika mkoa wa Mwanza, lakini ndiyo kiongozi mkuu wa Waislamu katika mkoa wa Mwanza, lakini ndiyo ninayesimamia nidhamu ya dini katika mkoa wa Mwanza. Kwa kupokea kwetu maelekezo ya Mheshimiwa Mufti juu ya ibada ya saumu na kufunga, kwanza ni maelekezo kwamba kila msikiti wetu uhakikishe hutuba za Ijumaa zizungumzie amani, utulivu na kuwataka Waislamu na wasiokuwa Waislamu ndugu zetu kuendelea kuipenda nchi, lakini kwenda kupiga kura. Lakini pili, kutangaza amani, yani kuhubiri hiyo amani, utulivu, mshikamano wa kitaifa, kutokubaguana kwa dini, kwa madhehebu. Na uchaguzi wetu usitazame vigezo vya dini, utazame vigezo vya mtu aliyekamilika. Lakini natangaza rasmi kwamba tarehe 22 tutaanza saumu ya mwezi huu wa 9, 22, 23, 24 na tarehe 25. Yaani tutaanza saumu siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi ndio itakuwa mwisho wa saumu. Na siku ile ya kilele tutakuwa na dua kubwa ya pamoja. Na mtakumbuka tumepata kufanya dua hapa kabla ya mchakato huu. Sasa kwa maelekezo ya Mufti, na hata siku tulipofanya dua pale Gando Hall, tuliwaeleza Waislamu kwamba tutafanya dua nyingine. Kwa maelekezo yetu ni hayo, na tunawataka Waislamu wote watakayekuja kwenye dua na hata wasiokuwa Waislamu, siku ile ya Alhamisi, yani tarehe 25, siku ya kilele, wanatakiwa waje wamevaa nguo nyeupe, kanzu nyeupe, ikiwa makoti meupe, majoho meupe, vilemba vyeupe, kina mama wavae hijabu nyeupe, buibui nyeupe, ukikosa kabisa mtandio wako mweupe, lakini ukiweza tasbihi yako nyeupe. Kwa hiyo tutaanza kwanza ibada ya somo tarehe 22, kwa maana Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Na tangaza hili ni kwa mkoa mzima wa Mwanza. Tunapokea maelekezo ya Mheshimiwa Mufti, tufunge, tuonyeshe unyenyekevu wetu, utiifu wetu, kwanza kwa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, lakini pili ni kuonyesha mapenzi yetu kwa nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo tarehe 22 ya mwezi huu tutaanza somo, na nitoe wito kwa wapenzi wa mambo haya, kwa sababu wakati tutapokuwa tunafunga tutatumia pia vituo vyetu, marakizi mbalimbali ambao tunalea wanafunzi wetu na hao watafunga. Kwa hiyo nitoe wito kwa mwenye mapenzi mema, usijibakhilie, tumia fursa hiyo ya sadaka kuleta hizo iftari na daku, kwa sababu tutaanza saumu tarehe 22. Natoa wito tupokee jambo hili kwa sababu ni maelekezo ya Mheshimiwa Mufti. Kwa kuwa maulidi ya kimkoa itafanyika mahala hapo katika eneo linaloitwa Pasiansi, katika msikiti unaoitwa Allah Karim, kuna uwanja mkubwa pale. Kwa hata shughuli za kufunga ile dua yetu, shughuli za kufunga dua yetu ambayo itaanza tarehe 22, 23, 24, 25, ile siku ya Alhamisi ambayo tutakuwa tumefunga, tutakwenda kumalizia pale kwenye uwanja wa Maulidi, na shughuli hiyo itaanza baada salati kabla ya salati al-asr, kuanzia saa 9 kutakuwa na visomo mpaka maghrib na tutafuturu hapo.